Na ni funzo kwa sisi waandishi wapya wadogo wadogo, vijana. Angekuwa mtu mwingine angeiachia ile video. Siku ya pili yake kanipigia akaniambia, na video yako nimekurushia WhatsApp, iangalie, ukiridhia niitoe kwenye media. Nikaiangalia, nikatafakari, nikaona ile video italetea fitna kubwa na nitacharurwa kweli kweli. Hai, kwa sababu ya unajua ndo football passion, nataka hivyo utani na nini, nikamwambia yangu ililizi na imeniletea raha na karaha, lakini ndo raha ya football hiyo. Nadhani hata Master Mkwasa ameifurahia kuliko jambo lolote, kuliko hata wao kukosa ubingwa. Yaani kaifurahia ile video kuliko wao kukosa ubingwa. Jibu swali lake lilikuwa ha? Alopiga penalty? Ile michuzi naye kacho. Ile pale kaedit. Mimi sijatamka lile neno, ile itakuwa kaedit. Mimi sikumbuki nitawezaje kusema penalty kapiga Kaseja, ile kachomeka. Amefanya editing. Maana mimi sijasema lile neno, nitasemaje kapiga Kaseja? Kaseja goalkeeper wa Kagera. Mimi nimeuliza Kaseja kaokoa, yeye kaedit. Shughuli lakini nzuri. Shughuli nzuri bwana Ephraim na watu wa DSTV tunawashukuru. Na mimi kwa hapa tunaye kaimu makamu wa rais wa club bwana Kajuna na wajumbe wa kamati ya utendaji, yuko bwana Tuli, yuko Suru. Unajua sisi tuna ndani ya uongozi wetu kuna mwanamke kwenye maana ajenda na Yanga huko, tunamtambulisha wa Simba anaitwa Jasmine na viongozi wengine. Lakini mimi nikuombe ruksa, mimi naswalisha tarawih. Si jamani, hii kazi yangu mimi, msicheke, na ninakuswalisha mbali Boko. Na saizi saa 2, tarawih inaanza 2:30. Nimefurahi kwanza, futari nzuri mno. Yaani kila siku toka nimeanza Ramadhani sijafuturu kwangu. Kila siku ni mialiko. Lakini mialiko yote ni saba niliyoenda wa leo best. Futari yenu ni number 1. Kwa hiyo naomba ruksa nikawahi kuswalisha msikiti wa Boko tarawih, lakini wenzangu, viongozi wenzangu wataendelea kubaki. Kama wamevaa, mimi nimevaa kanzu na vilemba viko kwenye gari. Kwa hiyo naomba ruksa. Kanzu hii sio njano, hii rangi inaitwa samawati. Mimi siwezi kuvaa njano, hii rangi ya samawati. Ni watu wa Yanga vipi? Asante. Unaruhusu bwana?
Nakuruhusu.
Basi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naomba makofi kwake Bwana Haji leo. Ilikuwa si shughuli ndogo.
Twende basi tuli.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.